Katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu na mwanafunzi huyu, anaeleza kuwa licha ya kufanyiwa ukatili huo hakuweza kutoa taarifa kwa mtu yeyote, jambo linalozua maswali ni kwa nini aliamua kukaa kimya. Aliendelea kwenda shuleni, hakuwaambia wazazi wake wala walimu wake shuleni. Baada ya miezi 3 akagundulika kuwa ni mjamzito, ndipo akaamua kuongea kilichomtokea. Ulikuja kusema nyumbani kwa mama, kwa baba au kwa ndugu zako au kwa watu wengine au shuleni?
Hapana, sijasema.
Kwa nini? Kwa nini kutoa taarifa?
Niliogopa.
Fanyaje?
Niliogopa.
Kwa nini uliogopa? Uliogopa nini? Kusema au uliogopa kufanya nini? Ingekuwaje yani kama ungelisema?
Niliogopa tu kusema nyumbani.
Mama angelikupiga, baba au ndugu zako? Nani angelikupiga?
Baba.
Kwa nini akupiga? Hofu yako ilikuwa ni nini?
Hofu ilikuwa tu nikisema, nilikuwa najua tu nikisema nitachapwa.
Yaani kama uliogopa wazazi kukupiga, kwa nini ukwenda kwa mwalimu wako wa darasa au mwalimu mkuu? Au na penyewe uliogopa kwenda kuambia?
Niliogopa.
Na wao ungewaambia wangelikupiga?
Sikujua sasa. Lakini tu niliogopa kusema.
Wazazi wenyewe waligundua wewe ni mjamzito, ukawaeleza na ukawaeleza kitendo ulichofanya. Ulipigwa au hukupigwa?
Sijapigwa.
Sasa kwa nini mwanzoni uliogopa kuwaambia?
Kwa sababu tu niliona aibu na kusema pale nyumbani. Na nikaamua tu nikae hivyo.
Eti ukifanywa kitendo kama hicho ukija kusema kwa wazazi inaonekana ni aibu kwako au kwa wazazi?
Aibu kwangu.
Kwa hiyo ndio hicho kilichokusukuma uogope kutoa taarifa?
Ndio.
Sio kuogopa kupiga.
Na kupigwa kwenyewe niliogopa tu.
Oktoba 9, 2023 yawezekana ikawa ni siku ngumu na ambayo haiwezi kufutika maishani mwa binti huyu. Siku ambayo yawezekana ikawa ndio iliweza kukatisha ndoto za maisha yake. Labda kwenye kusoma kwako, wakati unaanza shule unafanya vizuri, kwa sababu inaonekana darasani ulikuwa unafanya vizuri. Wewe ulikuwa na ndoto ipi labda huko mbele?
Nilikuwa tu na ndoto ya kuwa mwalimu wa msingi.
Kuwa nani?
Mwalimu wa msingi.
Wa shule ya msingi. Kwa nini ulipenda kuwa mwalimu?
Kwa sababu tu nilipenda kuwa mwalimu hivyo.
Hiyo ndoto yako ndio maana ilikufanya wewe unafanya vizuri darasani na unasoma kwa bidii?
Ndio.
Nini ambacho labda unaomba kifanyike kwenye hili jambo? Unaomba nini labda kama ni serikali au ni watu wengine wakusaidie nini kwenye hili jambo?
Labda tu anisaidie tena niendelee shule.
Unataka kuendelea na shule? Na unahisi ukiendelea shule utafanya vizuri?
Ndio.
Swala la kukaa kimya sio tu linawashangaza watu wengine, hata wazazi wake wanashangaa na kujiuliza maswali ni kwa nini aliamua kukaa kimya. Kwa nini huyu mwanafunzi hakutoa taarifa alipofanyia hicho kitendo? Kwa nini hakuja hapa kutoa taarifa?
Sikujua akili yake inawaza nini. Pengine ni uoga au sikujua tu, kifupi sikujua kwamba na akili yake inawaza nini.
Labda mngemfanyia jambo baya zaidi ambalo labda yeye alihisi kama familia, ndio maana hakutoa taarifa.
Unajua wanasemaga msingi ndo nyumba. Lazima kwanza ukiwa kwenye familia, ndugu yangu, lazima kwanza Ili watu waendeshe vizuri, lazima kama baba kama mama, kauli nzito kwa watoto lazima iwepo. Kaambia sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki hiki. Umeelewa? Huenda hilo aliogopa. Na kwenye masuala ya ajabu ajabu mimi waga na waka kweli hapa nyumbani. Nahisi uoga ndio ulisababisha kwamba labda baba mdogo atanipiga labda au mama atanichapa labda. Lakini haikuwa hivyo.
Na ni kweli angewaletea taarifa mngempiga?
No. Hapana. Hapana.
Yaani sijajua. Yaani sijui. Kwa sababu sisi tulikuja kumgundua kwa baadaye, baada ya kufungua shule kwamba aende shule. Hakusema kwamba amefanywa vile. Baada ya kugundua ndo tukamuuliza, tukambana maswali ndo akajibu. Labda aliogopa kupigwa kwa sababu mimi mwenyewe sitaki ujinga na babake hataki ujinga. Ndio maana labda aliogopa kusema. Mpaka tukafika hatua ya kumgundua sisi wenyewe wazazi. Sababu mimi hata kama mimi ningekuwa ni mimi ningepata tatizo lile, lazima ningewaeleza wazazi kama nimefanyia jambo la nani baya kama hivyo. Angekuja akasema, yani pale kama amejisalimisha yeye. Tungempa wosia wa kusema kwamba hivi ongea 1 2 3 kinachoeleweka ili kusudi tufanyeje, tuchukue hatua nyingine. Ili kusudi kujiokoa wewe mwenyewe katika maisha yako, sababu umeshajihatarisha maisha yako. Umeshamharibia kwa sababu sasa hivi anakaa na hana raha muda wote kwa ajili ya huo ujauzito. Kwa maana hiyo amepata ujauzito kwa bahati mbaya, hakutegemea kama atapata ujauzito kwa jinsi alivyo sasa hivi. Na jinsi alivyokuwa anaipenda shule, alikuwa anapenda sana mno. Sababu alikuwa anasomea Giriku, baadaye nikamtoa umbali wa kutoka Giriku kwenda Bunamhala.
Hata yeye nahisi imemwathiri. Ninavyomjua huyu binti, malengo yake ni shule. Ninavyomjua. Umeelewa?
Ndio maana alikuwa anafanya vizuri
kabisa. Kabisa. Malengo yake ni nini? Ni shule. Na ninavyomwangalia sasa hivi imempunguzia kitu fulani kwenye akili yake. Ndio maana kila wakati mimi nakuwa naye karibu. Siku hizi nakaa naye karibu mno kama mdogo wake. Kuna vitu mpaka namletea hapa nyumbani, kama bana hivyo hivyo. Jana tu usiku hapa nimetoka kuongea naye. Ongea naye tena muda mrefu. Yaani ninachokiona tu ni kumsaidia kama Mungu atajalia, tumsaidie tu binti arudi, aweze kurudi hata shuleni. Achukue hata vitu vingine kabisa, yani shule na iko moyoni mwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.